Na nyingi ni ambazo kwamba zipo ndani ya uwezo wetu na ambazo tunaweza tukazisimamia sisi kama pamoja na management yangu. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo tutaendelea kuviongea kwenye vikao na tutavifanyia kazi. Yote nimevichukua na nimeviandika kwa kila mmoja aliyetoa maoni yake na nini, lakini mengine pia yalikuwa yanafanana. Kwa hiyo tutayafanyia kazi, tukae kila robo. Yaani angalau ili tuweze kukumbushana kwamba kile tulikiongea robo ile nyingine, robo hii hapa mbona hakijafanyiwa kazi, at least tunapata zile feedback. Mimi na mambo machache. Vingine nafikiri watu wengine walikuwa wameshaanza kuviongea, lakini napenda niongelee vitu kama vitatu. Then after tutafanya jambo letu la kuendeleza ushirikiano. Ya kwanza kabisa nalotaka kuliongelea ni jambo la ushirikiano na upendo ndani yetu, ambalo nafikiri dada pale mwishoni kabisa ameliongelea kwa sasa hivi. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba ndugu wa sasa wa kwako ni sisi hapa tulivyo. Sawa? Ukipata dharura yoyote, atakayeweza kukusaidia kwa haraka ni sisi ambao tupo hapa kwenye jengo. Ukiumwa, watakaoweza kuja kukuona haraka, wanaotakiwa kuja hata kwako kukuona haraka ni wa jengo hili. Kabla hata wale majirani, ndio kama alivyosema pale kwamba wale majirani kwani wao wanaenda kukaa nao lini? Ndugu zako wengine wako Arusha. Umepata emergency pale, kuna mtu atatoka Arusha kuja kukuona. Kwa hiyo ni lazima sisi wenyewe tupendane. Lazima tuwe na uongozi ambao utatuongoza sisi. Unaona kama leo hapa, sijajua kama labda kuna kiongozi, kuna wale ambao wapo kwa ajili ya vyama, lakini kuna mtu mwingine hapa anaweza akawa na changamoto, hawezi kumpelekea afisa utumishi. Lakini kumbe tungekuwa na kiongozi ambaye anawasemea, ambaye anakuja hata direct kwangu, mtumishi mtu angeweza kupata kutatuliwa changamoto yake kwa haraka zaidi. Lakini lazima tuwe na namna ya kusaidiana. Yaani tufanye yote, lakini lazima tuwe na namna ya kusaidiana. Mimi naamini kwa walimu lazima watakuwa na namna yao ya kusaidiana. Kwa sababu sehemu nyingi ambazo mimi nimepita, yaani walimu ndio ambao wanaongoza kwa namna ya kusaidiana na watumishi wa afya. Lakini makao makuu sasa ni nyie wenyewe namna ya kujitengeneza. Sababu unakuta mtu amepata changamoto, sasa unajiuliza hivi yule mtu mbona sioni kama kuna mtu yoyote ambaye anamsaidia. Unaona? Kuna haja kwa kweli ya kusaidiana. Hauwezi kujua leo kesho ukaumwa kwa kazi zaidi ya miezi mitatu minne nyumbani na usipate msaada wowote. Kwa sababu nani ambaye hajui kwamba ili uweze kuendesha maisha yako lazima uwepo ofisini? Si kweli jamani? Ni uongo huo? Sasa haupo ofisini, nani atakusaidia zaidi ya wale ambao ulikuwa nao ofisini kwenye shida? Kwa hapa makao makuu lazima tuwe nao. Sawa jamani? Na pia tutembeleane. Mtu anapopata changamoto tutembeleane jamani. Tukipata muda tuwe tunatembeleana pale ambapo mtu ana tatizo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hapa anaomba tatizo. Ila matatizo yanatokea muda wote na saa yoyote. Mtu anapopata tatizo tusaidiane. Kwani nani ambaye hapa ana vikundi? Mimi nafikiri kwenye tuna vikundi vyetu yani. Hata mimi ninavyo vingi tu. Kama mtu akipata tatizo tunachanga kutoka kwenye mfuko wetu. Kuna haja hapa makao makuu tuwe na namna ya kusaidiana. Bahati nzuri nafikiri Maulidi hapo ameiongelea. Unakuta mtu anaenda kuongea. Jamani, ukiwa na changamoto ni vyema ukaipeleka sehemu sahihi. Kama unaona kwamba yule mtu hauwezi kwenda kumface, kuliko ukaiongea pembeni, mtafute mtu ambaye anaweza kuongea na yule mtu. Sawa? Lakini pia jamani, mimi nipigie simu muda wowote, niandikie message, ofisini kwangu pako free muda wote. Yaani una changamoto, wewe njoo niambie, mimi na changamoto hii na hii. Labda kwenye idara yetu mimi labda sifanyiwi vizuri na uone sehemu ya kusema, njoo niambie, mimi nitakusikiliza na nitaifanyia kazi, kuliko kutoka hapa kwenda kuongea pembeni. Ni bora tukaongea sisi kama sisi. Nilihitaji kukiongea kwa siku ya leo. Nafikiri mwanzoni kabisa nimesema kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Kwa namna ambayo mpaka sasa tunaendelea na majukumu yetu, na tuendelee kuwa watu wa kuomba. Kila mtu ana dini yake. Sawa? Wewe kama unatakiwa Jumapili uende kanisani, nenda kanisani. Kama unatakiwa kwenda msikitini, nenda msikitini Ijumaa. Sawa? Kwa sababu siku nyingine zote tunasali, lakini kuna siku ambayo maalum. Kuna mtu ambaye ni msabato, sawa? Ambaye anawaza kwenda kusali kwenye milima, anaenda kusali kwa imani yake binafsi. Sawa? Sasa kama hata kuomba wewe uombi, lazima kuwe na changamoto ndani ya hata ya familia yako. Jamani, watu tuende tukasali. Watu wengi hawaendi.